Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatu. Alhamdulillahi, tunamshukuru tena Mwenyezi Mungu kwa kutukutanisha tena katika chaneli pendwa, chaneli ya Tiba Facts Online TV. Leo bwana, nimekuja kukufundisha dawa moja ambayo kwa muda mrefu nimekuwa nikiombwa na watu wengi nije nifundishe magonjwa, hususan magonjwa ya kibiolojia, kwa sababu imekuwa muda mrefu nikifundisha tiba mbalimbali kupitia miti tofauti tofauti, na kuambia mti bwana unaweza kukusafishia nyota, huu mti bwana unaweza kukuondoshea uchawi, huu mti bwana unaweza kukufungia majini, huu mti bwana unaweza kukuondoshea uchawi, huu mti pia unaweza kutibu magonjwa ya kibiolojia. Sasa kuna watu watamani waje waelezwe magonjwa ya kibiolojia matupu. Kwa wakawa wameniomba niwaandalie kitabu ambacho kitawasaidia kutibu magonjwa ya kibiolojia. Magonjwa ambayo ni yale ukienda hospitali unapimwa, unaambiwa bwana wewe una malaria, bwana wewe una tatizo hili, wanakupatia dawa, unarudi nyumbani, unatumia, unapona. Lakini wanahitaji sasa mbadala wake. Kwamba unaporudi nyumbani sasa, mimi sitaki kutumia zile za hospitali kwa sababu zile zina kemikali, zina sumu ndani yake. Sasa nataka mimi nitumie dawa ambazo zitakuwa ni zenye kuwa nikishatumia ile dawa iniponeshe ugonjwa ule, lakini isiniachie athari yoyote na isiniachie kemikali inayoweza kunisababishia shida hapo baadaye. Kwa hayo ndo yale maradhi ya kibiolojia ambayo unakwenda hospitali unapewa dawa na unaweza ukatumia, lakini pia kwenye mbadala wa mimea ipo namna ya kutumia dawa fulani unatibu ugonjwa ule ule. Na uzuri wa tiba mbadala zenyewe hazina madhara hata kama unatumia zenyewe na zile dawa za hospitali. Unaweza ukatumia zote pamoja na mambo yakakaa uzuri. Na faida nyingine ya tiba hizi za asili, tiba mbadala, ni kwamba unapoitumia ile dawa, hata kama kuna dawa uliingiza yenye kemikali, ile dawa ikiponesha ule ugonjwa na ile kemikali inasaidia kuondosha zile kemikali zenye sumu. Sasa leo bwana, nataka nikufundishe dawa ya macho. Dawa ya macho kutokuona vizuri. Yaani macho aina zote, wewe kama unasumbuliwa na macho, labda wewe ni mtu mzima au umeshaathirika mpaka umefikia hatua ya kuvaa miwani, au huoni mbali au huoni karibu, au uliathirika na ile welding, una namna kuna ule moto wa kuchomelea chomelea vyuma unaweza kukuathiri mpaka ikafika kipindi ukakosa kuona, basi dawa yake hii hapa ya leo. Dawa hii nimeifundisha kutoka katika kitabu changu nilichokiandika mwenyewe, na nimefanya uchunguzi wa muda mrefu, nimeandaa vitu vingi. Ndani ya kitabu hicho nimeelezea zaidi ya magonjwa 50. Kitabu hicho kinaitwa Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibiolojia. Kitabu hichi chenyewe kinaelezea magonjwa ya kibiolojia matupu. Ndani ya kitabu hicho utakwenda kujifundisha magonjwa kama vile ya kansa, magonjwa ya UTI, malaria sugu, magonjwa ya kifafa, degedege, fangasi sehemu za asili, fangasi sehemu za asili kwa wanawake na wanaume, kuongeza matiti kama unataka, kuongeza maumbile ya kiume, kuongeza nguvu za kiume, kuongeza hipsi. Hichi kitabu kimeeleza mambo mengi, magonjwa makubwa makubwa kama vile magonjwa yale ya ini, figo, kansa, pressure, pumu, mpaka HIV nimeelekeza ndani yake kitabu hicho. Tena ndani ya HIV ugonjwa ambao nimekuja kueleza kwenye una dawa nyingi, nimeelekeza HIV dawa 3 ambazo utachagua moja kati yao utumie wewe kwa muda kadhaa, alafu utakwenda kupima uambiwe mambo yako vipi. Kwa ndani ya kitabu kuna magonjwa hayo na magonjwa mengine ni zaidi ya 50, siwezi kutaja yote, lakini nitakuwa nakuja kutoa ufafanuzi wa ugonjwa mmoja mmoja kadri siku zinavyozidi kwenda. Ila leo nimependelea nielezee ugonjwa huu wa kutokuona vizuri kwa sababu imekuwa ni kilio cha watu wengi. Kitabu hichi kimetoka tarehe 18, tarehe 18 ndio kimezinduliwa na nimeanza kukiachia mtandaoni na maeneo tofauti tofauti kwa wanaokihitaji tarehe 19 mwezi wa pili mwaka 2023. Kwa hiyo ni kitabu kipya. Japo vitabu vyangu vyote ni kama ni vipya, lakini nasema hichi ni kipya kwa sababu ndio kitabu cha mwisho kutoka. Nimetoa vitabu zaidi ya 4 huko nyuma, tiba mbadala, tiba kupitia mitishamba namba 1, namba 2, tukatoa cha Korani, Mambo ya dua dua, tukatoa kitabu cha Barati namba 1. Sasa hichi ndio cha mwisho. Si cha mwisho kwa utokaji wa kwamba ndo sitoi tena vitabu. Vipo vitabu vingi vitakuja baadaye kulingana na mahitaji ya watu na jinsi gani tunaangalia maradhi yaliyo ikabili jamii. Kwa hiyo hichi ni cha mwisho katika vitabu hivyo vyote vinne. Kwa hiyo kama umesha kumiliki vitabu vyangu vinne, tiba kupitia mitishamba namba 1 unacho, namba 2 unacho, kitabu kile cha dua unacho, cha Korani kile unacho, Barati unayo, basi hichi ni kipya ambacho chenyewe kimetoka siku ya tarehe 18 mwezi wa pili mwaka 2023 na kimesambaa mtandaoni. Saizi kipo mtandaoni kwenye mfumo wa internet ambao unaweza ukatumia hichi kitabu kwa njia ya soft copy katika WhatsApp yako au email yako tarehe 19 ambayo ni siku ya Jumapili mwezi wa pili. Kitabu hichi sasa twende tukajifundishe tiba. Kuna tiba nyingi sana na tutakuja kuangalia tiba tofauti tofauti, lakini kulingana na nafasi itakavyowezekana. Lakini kitabu hichi kimetoa ufafanuzi wa kila tiba moja moja kwa uchambuzi zaidi. Sasa hii tatizo la macho ni tatizo ambalo linasumbua watu wengi sana, na ni kitu ambacho kinapelekea watu wengi inafikia hata kuvaa miwani kwa lazima. Unaweza kukuta mtu anavaa miwani kwa jua labda anampenda kuvaa, kumbe ni mazingira yamemlazimisha. Sasa miongoni mwa dawa rahisi na nyepesi sana ya kujitibu tatizo hili la macho, tena ili tatizo unaweza ukatibu ndani ya siku 14 tu, yani wiki mbili, mambo yakakaa vizuri. Unatakiwa ufanye yafuatayo. Unatakiwa utafute vifuu vya nazi. Utafute vifuu vya nazi. Wasiofahamu vifuu vya nazi ni zile, yani kama nazi unaifahamu, nazi ikishapasuliwa ndani watatoa nini, lile dude jeupe ambalo ndo linaliwa. Kuna kile kichombo chake kile. Kile kichombo chake huwa kinatupwa, hakina kazi nyingine. Basi vile ndo vifuu. Kwa utatafuta vile vifuu vya nazi vya kutosha. Viwe vingi vingi kidogo kulingana na mahitaji ya dawa yako. Alafu hivyo vifuu utavichoma katika moto. Na huo moto mkali unavichoma, vinaungua vinaungua mpaka vinakuwa kama mkaa vile. Baadaye unakichukua au unavichukua vile vifuu unavisaga. Unaweza ukavitwanga kwenye kinu kama inawezekana, au unaweza ukavisaga kwa njia yoyote. Na unatakiwa uvichome kwa muda mrefu, yani usichome kidogo tu ka nani utashindwa kuisaga ile dawa yako vizuri. Unatakiwa uisage mpaka iwe kama unga vile. Ukishasaga ukapata ule unga wake ule, sasa matumizi yake utatumia kuweka kijiko kimoja cha unga huo wa vifuu vya nazi. Kile kijiko cha chakula kile, sio kijae mpaka nundu kabisa, yani kinakuwa flat tu. Unachota unaweka katika maji ya vuguvugu, au unaweza kuweka kwenye maji ya moto sana, alafu ukavuruga vuruga ukaacha ipoepoe kidogo, ukatumia kwa kunywa. Unakunywa na utakunywa kutwa mara tatu. Utafanya hivyo asubuhi, mchana na jioni. Na dawa hii ni vizuri ukatumia kabla hujala kitu chochote. Na maana ufanya asubuhi kabla hujala chochote unatumia, na mchana kabla kula kile chakula cha mchana unatumia, alafu na jioni kabla hujakula chochote unatumia. Ndani ya siku 14, kama tatizo lako halina muda mrefu, labda lina miezi 6, miezi 8, mwaka mmoja, ndani ya siku 14 tatizo hili litakwisha kabisa. Lakini likiwa lina zaidi ya mwaka, hii dawa itabidi utumie kwa muda wa siku 30, yani mwezi mzima. Mwezi mzima. Kwa hiyo hii ni dawa ya macho. Inapatikana katika kitabu changu kinachoitwa Tiba Mbadala kwa Magonjwa ya Kibayolojia. Ni miongoni mwa dawa na ni dawa namba 12 katika kitabu hicho. Ukikipata nenda kasome dawa namba 12 katika ukurasa wa 22. Ndani ya kitabu hicho tumeeleza mpaka namna ya kutengeneza dawa, unawezaje kutengeneza dawa, hatua gani za kufuata utengeneze dawa zako za kutibu. Maana si kila tu unapoamua kufanya dawa unafanya tu, kuna utaratibu wake. Kama unataka kutumia dawa ya mitishamba, labda unataka kutumia maua, kama unataka kutumia majani kuna utaratibu wake. Kama unataka kutumia mizizi, nimeeleza kuna utaratibu wake wa kuchuma hizo mizizi. Kama unataka kutumia magome, kuna utaratibu wake wa kutumia magome katika njia mbadala. Pia kama unataka kutumia matunda au mbegu, tumeeleza vitu vyote ndani ya kitabu hicho. Ni kitabu chepesi sana, yani ukiwa nacho ni kama daktari anayekuongoza njia. Kwa hiyo ndani yake Muna magonjwa mengi tumeeleza, na magonjwa ambayo imekuwa mtihani sana katika zama tulizo nazo. Kwa kitabu hicho kinapatikana kwa shilingi 10,000 tu ya Kitanzania. Kwa ukiwa nchi zingine za nje utalipia shilingi 10,000 kwa pesa ya Kitanzania. Lakini pia unaweza ukapata vitabu vyangu vile vingine kama tunavyoelezana katika klipu tofauti tofauti. Kitabu cha tiba kupitia mitishamba, maajabu ya mitishamba katika kutibu maradhi ya kijini na uchawi, namba 1 kinauzwa shilingi 7,000. Ndani ya kitabu hicho utajifunza magonjwa ya kibiolojia na magonjwa ya kishirikina na magonjwa ya kijini. Haya magonjwa yanayotokana na ushirikina na majini yenyewe ukienda hospitali huwezi ukapewa dawa. Mara nyingi utaambiwa tu, bwana wewe sisi hatuoni ugonjwa, bwana wewe sisi hatuoni tatizo. Sasa yale magonjwa mara nyingi yanakuwa ni magonjwa ya kiroho. Kwa hiyo ndio maana tunaambizana kuna magonjwa ya kibiolojia ambao ndio solution yake iko kwenye hichi kitabu na magonjwa yale ya kishirikina. Sasa vile vitabu viwili vyenyewe vimeeleza magonjwa aina zote mbili. Yaani magonjwa ya kishirikina na ujini na magonjwa ya kibiolojia. Kwa hiyo tumechambua mti mmoja mmoja unavyofanya kazi kutibu magonjwa fulani fulani. Na namba 2 yake ipo hivyo hivyo. Namba 2 yake ni shilingi 10,000. Lakini pia kile kitabu cha dua namba sisemi ni namba 1 sababu chenyewe hakina namba 1 wala hakijatolewa mwendelezo, labda baadaye tutakapopata kutoa mwendelezo. Sababu dua zipo nyingi, kitabu cha Qur'ani chenyewe ni kikubwa, hatuwezi tukaandika mambo yote yanayohusu Qur'ani katika kitabu kimoja. Kwa hiyo tushatoa kimoja tu ambacho chenyewe kinauzwa shilingi 10,000. Ndani yake kuna tiba kupitia Qur'ani tu. Unawezaje kujitibu maradhi ya kibiolojia, maradhi ya kijini, maradhi ya kichawi kwa Qur'ani tu, na Qur'ani inafanya vizuri sana. Hicho chenyewe kinauzwa shilingi 12,000. Pia kuna kile kitabu cha Barati, utukufu wa majina 28 ya Barati na kazi zake, chenyewe kinauzwa shilingi 15,000. Kitabu hichi pia kinaweza kukusaidia kutibu maradhi mbalimbali ya kijini, maradhi ya kibiolojia na maradhi yanayotokana na uchawi. Ila sana kimebase kale kwenye masuala ya mazingira ya fitina, husuda, majini, uchawi, unawezaje kuvunja vunja nguvu za kichawi, unawezaje kuweka kinga, unawezaje kupata, yani mambo yale mazito mazito. Ndio maana tabia yake unakuta ipo juu kidogo. Ukisoma kile kitabu kidogo unakuwa ni mtu mkubwa mkubwa kiasi fulani hivi. Kwa hiyo hivyo ndio vitabu vyangu ambavyo unaweza ukavipata. Vipo vitano. Yani kama unashapataga viwili, kimoja, vitatu, basi bado una deni lingine. Si lazima, lakini kwa yule anapenda kujifundisha elimu za tiba, unajua saizi ulimwengu tulionao umejaa maradhi mengi sana na wengi wameshindwa kujua watumie dawa gani. Mfano maradhi mengi ya kibiolojia mengi yanakwenda kutokosa tiba katika mahospitali kwa sababu kila siku anazaliwa magonjwa mapya. Lakini kumbe ukirudi kwenye hii miti kuna namna ya kuitumia ikakutibu maradhi hayo hayo ya kibiolojia. Sasa hii miti unaitumiaje? Na maana natakiwa ujifundishe namna ya kuitumia hii miti. Ndio maana tunaelezana mambo mbalimbali. Kwamba huu mti unaweza kutibu ugonjwa huu kwa njia ipi sasa. Sababu unaweza kuambiwa mwembe unatibu labda ugonjwa wa kansa, lakini sasa huu mwembe unajua unatibu kwa vipi? Hujui. Kwa lazima ujifundishe namna ya kutumia katika njia mbalimbali. Sasa njia za kujifunza ndio hivyo, kunifuatilia kama hivi YouTube katika hizi klipu, au kununua vitabu ambavyo vitakusaidia kwenda kujifundisha wewe mwenyewe kiganjani kwako ukiwa hapo nyumbani na kuifundisha familia. Lakini vile vile option ya vitabu, unaponunua vitabu ukivitoa kopi tayari hata watoto watakaokuja baadaye watajifundisha. Sio lazima tu kwamba ni wewe tu baki peke yako na hiyo elimu yako kwenye simu yako. Mama atasoma, atajua, kumbe mimi. Mfano kuna matatizo ya hedhi isiyokuwa na mpangilio kwa wanawake. Unakuta mara mwezi huu kaenda tarehe hii, mwezi mwingine kaenda tarehe nyingine. Haya magonjwa yote nimeeleza katika hichi kitabu cha tiba mbadala kwa maradhi ya kibiolojia. Matatizo sijui ya hormone imbalance, unakuta mtu mwingine analukaluka, yani anakata miezi 8 hajapata damu yake. Nimeelekeza tiba yake na unafanya dawa gani ili uweze kubalance zile siku zako. Mwanaume wewe unazalisha mbegu chache, unashindwa kutungisha mimba, mwanamke unashindwa kushika ujauzito, nimeelekeza namna kuna mimea mbalimbali unaweza ukaitumia ikakusaidia katika changamoto hiyo. Kwa hiyo namna kama hivyo, ukikipata kitabu hicho kitakusaidia na vitabu vingine pia vitakusaidia. Inshallah, mimi ni Ustaz Bashiri na hii ni Tiba Facts Online TV. Tukutane sehemu nyingine ya darasa katika chaneli hii. Assalamu alaikum warahmatullahi taala wabarakatuh.